Yes, mwana habari wangu na mwana michezo, ni kushukuru kwa kuendelea kuungana nami. Naitwa Junior na hii ni Junior Media Michezo, habari pamoja na burudani. Na leo tumekuletea taarifa za kimichezo kutokea katika viwanja mbalimbali, zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya viwanja mbalimbali Dar es Salaam na nje ya mipaka ya Dar es Salaam na hata Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, ambapo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba Junior Lukosa kutoka Nigeria anatarajia kujiunga na klabu ya Enyimba ya nchini humo. Aliwahi kupitia vilabu vya Kano Pillars, Esperance de Tunis na Sporting Lagos. Hata hivyo, Selemani Mwalimu, mchezaji mpya wa Wydad Casablanca, atakuwa Mtanzania wa kwanza kushiriki michuano ya kombe la dunia ngazi ya klabu yanayofanyika nchini Marekani kati ya Juni 15, 2025 na Julai 13 mwaka 2025. Klabu ya Wydad Casablanca baada ya kukamilisha usajili wa Thembinkosi Lorch sasa wako mbioni kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa kutoka Tanzania Suleiman Mwalimu akitokea Fountain Gate. Rulani Mokwena amemchagua Suleiman Mwalimu baada ya kumkosa Clement Mzize wa Yanga Africans. Klabu ya Yanga Africans inatajwa itapokea kiasi kikubwa cha fedha watakapofanya biashara ya kuwauza Clement Mzize na Azizi Stefan Ki mwishoni mwa msimu huu. Kiasi watakachopata wana uwezo wa kubisha hodi tena pale Chamazi wakamrejea Faisal Salum Feitoto, halafu wakamsainisha Jibril Sila ambaye inatajwa amegomea ofa ya mkataba mpya kuendelea kusalia kwa matajiri hao wa Dar es Salaam Azam Complex. Kwa kifupi, hiyo itakuwa ni kata mti panda mti weka ugoko niweke jiwe. Hata hivyo, mwana michezo wangu kutokea kule katika klabu ya Wydad Casablanca ambapo kocha mkuu wa klabu hiyo Rulani Mokwena ameungana na Thembinkosi Lorch kwa mara ya tatu hivi sasa. Kiungo huyo mshambuliaji maarufu sana Afrika Kusini kama Nyoso amekamilisha usajili wake kuelekea Wydad Casablanca kwa mkopo akitokea Mamelodi Sundowns. Nyoso alitumikia Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns na sasa ni Wydad akiwa chini ya kocha mkuu Rulani Mokwena. Na mwanamichezo, taarifa zingine ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ni kwamba mchezaji Novatus Dismas wa kimataifa kutokea Tanzania na beki wa kushoto wa Göztepe ya Uturuki anasema zaidi ya mara mbili viongozi wangu waliniuliza Clement Mzize, na hasa baada ya mechi ya Yanga na TP Mazembe, baada ya kuona video zake naamini ni suala la kusubiri tu. Ameweka hazi haya Novatus Dismas alipoulizwa na viongozi wake kuhusu aina ya uchezaji ambao wanayo Clement Mzize na kusema kwamba ni swala la kusubiri tu, tumpe muda tutajua nini ambacho kinaweza kuendelea. Na kule katika klabu ya Pamba, ambapo klabu ya Pamba Jiji chini ya kocha mkuu Felix Minziro imepitisha sheria ya kukatwa kiasi cha shilingi ya Kitanzania 100,000 kwenye mshahara wake kama mchezaji atachelewa mazoezini. Klabu pia imemtua Peter Raheti kuwa mkurugenzi mtendaji kama CEO wa klabu hiyo. Na klabu ya Al Ittihad imefikia makubaliano na klabu ya Yanga kufanya uhamisho wa wachezaji Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz kwenda Giants wa soka wa Libya. Kulingana na taarifa, ofa iliyotolewa ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba ilikuwa vigumu kwa mabingwa wao wa Tanzania kuikataa. Makubaliano kati ya klabu hizo mawili yamekamilika, lakini uhusiano huu utaweza kutekelezwa rasmi mwezi Juni kwa mujibu wa matakwa ya Yanga. Hivi sasa Al Ittihad inahitaji kuingia katika mazungumzo na wachezaji hao wawili kuhusu muundo wa mishahara, bonus na masharti ya kazi. Kwa mujibu wa vyanzo, mmoja wa wachezaji anavutiwa na uhamisho huu, lakini mwingine anaonekana kuwa na wasiwasi kuhusu kuhamia Libya. Hali hii inatarajiwa kuleta changamoto katika mazungumzo ya mkataba wa hao wachezaji wawili Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki. Mwana habari wangu na mwana michezo, ni kushukuru kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media Michezo, habari pamoja na burudani. Nakushukuru kwa wewe ambaye ushasubscribe na kwa wewe ambaye hujasubscribe, tazama chini ya video yako utaona kuna alama ya neno subscribe, ibonyeze ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa ziwe za kimichezo, burudani pamoja na za kitaifa pamoja na za kimataifa, zile ambazo zimeweza kutokea popote pale ambapo zimeweza kutokea. Sisi kazi yetu ni kukusogezea na kukuletea hapa kwenye chaneli yako hii pendwa. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami kutokea hapa. Nafunga kila kilicho changu, sina la ziada, nikutakia siku njema. Bye bye.